Furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika nitamwimbia Bwana wangu, nitamsifu kwa yote alonitendea. Alinitoa gizani, sasa niko huru tena, na ninamsubiri Bwana atakaporejea ya pili kuchukua wateule wake. Niwe kati ya kundi hilo litakalo mlaki. Nitamwimbia Bwana wangu, nitamsifu kwa yote alonitendea. Alinitoa gizani, sasa niko huru tena, na ninamsubiri Bwana atakaporejea ya pili kuchukua wateule wake. Niwe kati ya kundi hilo litakalo mlaki. Itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika. Njoni tumwimbie Mwokozi Yesu mwingi wa upendo na amani tele, aliyeyashinda mauti, sasa yuko juu mbinguni. Atuandalia makao kwa kila mmoja wetu sisi, tuishi milele na milele, tukiimba nyimbo za sifa na nyimbo za ushindi. Njoni tumwimbie Mwokozi Yesu mwingi wa upendo na amani tele, aliyeyashinda mauti, sasa yuko juu mbinguni. Atuandalia makao kwa kila mmoja wetu sisi, tuishi milele na milele, tukiimba nyimbo za sifa na nyimbo za ushindi. Itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika. Tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona. Hakika itakuwa ni furaha tele tukitembea Taratibu tukiingia mji mpya Yerusalemu, tukiimba pamoja na malaika, tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona hakika.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine watazamaji kwa kujiunga pamoja nasi ili tuweze kujifunza neno la Bwana kupitia katika kipindi cha Biblia Husema. Karibu sana. Kwa jina naitwa Elder Moses Ongoro.
Hamjambo watazamaji wa kipindi hiki, natumai ya kwamba kimekuwa cha msaada mkubwa na tunatumai ya kwamba kitazidi kutusaidia sisi wote. Hivyo karibuni katika kipindi cha leo. Jina langu ni Hello Mweri.
Nami nikiwa pamoja nanyi watazamaji wetu wapendwa, nataka niwakaribishe katika kipindi hiki asubuhi hii ya leo, na pia kuwasalimu hamjambo, hamjambo. Karibuni tuweze kuwa pamoja. Na kabla tuanze mafundisho, wacha tujikabidhi mkononi mwa Mungu na tuombe. Baba uishiye juu mbinguni, tuna wingi wa shukrani kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee umeweza kutukabidhi, nasi tunaomba tujiweke mkononi mwako kwa njia ya kipekee. Hebu tunapoanza kipindi hiki, Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza hadi kutokea mwanzo hadi tamati, na hata watazamaji wetu ambao tunakuwa pamoja nao, hebu mafunzo haya yaweze kuwa baraka katika maisha yao, uweze kuwakirimia katika upungufu wao, hata na sisi pia. Hebu tutakapomaliza, hakika tuseme ya kwamba umenena pamoja nasi kupitia maandiko. Hili ndilo ombi letu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea na mafundisho haya ambayo tumeona ya kwamba ni ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Na kwanza kabla hatujaendelea, ningependa sana kushukuru Mungu kwa ajili ya watu wake ambao wanaendelea kusikia mafundisho haya na wanaendelea kujitoa ili waweze kufuata kweli. Na tunashukuru ya kwamba hata wiki hii kuna yule ndugu ambao tunasema ni shujaa wa imani, akafanya uamuzi kutoka Webuye Milo, na akasema yeye amesikia kweli hii na angependa kuwa na ukweli na angependa kuwa kwa upande wa Kristo, na ameamua kufuata Yesu na njia zake vile ilivyo.
Amen.
Kwa hivyo Mungu aweze kubariki sana brother, tutaendelea kukuombea pamoja na wengine ambao pia wanaendelea kufanya uamuzi huo.
Amina.
Kwa hivyo tunataka tuendelee na mafundisho yetu kuhusu hekima. Unajua karama, tunaendelea na karama za Roho Mtakatifu. Na hizi karama ni nyingi, na tulianza kutambua tulianzia ile karama ya muhimu sana ambayo lazima kila Mkristo awe nayo. Na hiyo ni karama ya hekima na ujuzi wa neno la Mungu ambao tulipata katika Wakorintho wa kwanza 12 aya 8. Tunapata hapo kuanzia pale karama za Roho zinaendelea kufundishwa na kutajwa, na pale tunaona ya kwamba karama za kwanza ambao tunaanza kuangalia ni karama ya hekima. Na sasa hii karama ya hekima tunaangalia sehemu ya pili leo kwa sababu ni muhimu tena ina upana sana. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuelewa hii karama. Bila kuelewa hii karama utakuta kwamba kuna shida. Na hapa pia tulipokuwa tunajifunza hii karama ya hekima part 1, sehemu ya kwanza Sabato uliopita, tukapata ya kwamba karama ya Mungu inakuja kwa pamoja na amri zake. Na tukaingia kiundani tukaona ya kwamba amri za Mungu ndiyo hekima ya Mungu. Na karama hii ya hekima inakuja na pumziko ambayo ni Sabato. Hiyo tulisoma mpaka Waibrania 4, tukasoma pia katika kitabu cha Isaya ambayo inasema ya Roho Mtakatifu anapokuja anabeba karama ya rest, spiritual rest. Na hii Sabato tunaona ya kwamba ni ya Bwana Yesu Kristo, unapoenda unapewa na Roho Mtakatifu. So leo tunataka tuangalie sehemu ya pili hii ambao tuone hii karama ya Roho Mtakatifu. Kwa nini inaungana, inaenda tu kwa upande wa Yesu Kristo na sio nabii mwingine. Kuna manabii wengi katika dunia hii. Kuna wale ambao watu wanawafuata katika dunia hii. Unapata ya kwamba hawa hawana hekima, ama kama wako na hekima, wako na hekima ingine tofauti, lakini Yesu Kristo ndio ako na hekima ile special ambao ukipokea itakusaidia. Pengine walimu, tuone kwa nini tuende tu kwa huyu Yesu.
Nashukuru sana kwa hili funzo ambalo tunajifunza siku hii ya leo kuhusu karama ya Roho ambayo ni hekima. Kwa kweli watu wengi wamepotea kwa kutafuta hekima ya dunia hii. Na nataka nikushuhudie kwamba juzi nilipokuwa katika runinga, kuna nabii mmoja alimtabiria mfuasi wake kwamba anamtabiria kupanda ndege aende ng'ambo. Na kwa kweli ukiangalia, yani ilinishangaza sana. Sasa huyo jamaa aliposikia kwamba ametabiriwa kupanda ndege kwenda, aliruka juu na hata akaanguka chini. Unaona vile watu wanapotea katika kutojua ni yapi ya kufuata ya kweli. Wacha tuone katika mafundisho yetu ya leo, tuone ni yapi tutaweza kuyapata kutoka kwa Biblia. Nitasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 aya 8 ambayo inasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Kwa hivyo hapa tunaona hekima la kweli linatoka kwa Mungu.
Asante. Kwa hivyo tunapoangalia katika kitabu cha Isaya, hapo pia tunaona imetabiriwa jambo fulani kuhusu hii mambo ya hekima, nani ambao tuende kwake ili tuweze tukaipata hii hekima. Pengine mwalimu wa Elda Omweri, katika Isaya 11 hapa kuna kitu ambao pia tunaambiwa ambao tungependa tuweze kuona, na ilitabiriwa kuhusu roho ambao unajua watu wanatafuta roho mbalimbali katika dunia hii. Kuna madhehebu ambao wako na roho mbalimbali. Kuna roho ile ya utambuzi, kuna roho ile ambao utajua ni nani anakuroga, nani unataka kuenda Amerika siku gani, utakuwa tajiri.
Naam.
Hizi ni aina za roho.
Mwalimu, katika kitabu cha Isaya 11 fungu lake la pili, nikisoma fungu la kwanza na la pili inasema hivi: chipukizi litatokea katika shina la Yese, kutoka mizizi yake tawi litazaa tunda. Roho wa Bwana utakaa juu yake, roho wa hekima na wa ufahamu, roho wa ushauri na wa uweza, roho wa maarifa na wa kumcha Bwana. Ukiangalia huu ni utabiri ambao Nabii Isaya alitoa kitambo, miaka nyingi kabla Yesu hajaja kuzaliwa. Na ukaangalia anasema kwamba kutoka kwa shina la Daudi kutatokea chipukizi. Ukiangalia katika Biblia inaonyesha kwamba huyu ambaye aliyekuwa anatajwa ni Yesu Kristo. Na ndani yake ndio tunaambiwa kwamba kuna mambo haya ambayo yanatajwa. Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ambaye tunayesema kwamba roho huyu ndiye atatusaidia kuweza kupambanua mazuri na mabaya. Na tunaambiwa ya kwamba roho wa hekima, maanake tunazungumzia hekima sana.
Yeah.
Ukitaka kuwa na hekima, enda kwake Yesu Kristo, atakupa roho wa hekima. Na pia tunaambiwa ya kwamba roho wa ufahamu. Unajua mtu anaweza ishi katika dunia pasipo na ufahamu, lakini akienda kwake Yesu Kristo atapata roho wa ufahamu. Manake ilitabiriwa zamani ya kwamba yeye atakuwa na roho wa ufahamu, roho wa ushauri. Ukitaka mashauri yaliyo mazuri, enda kwake Yesu Kristo, atakupatia mashauri yaliyo mema. Na ndio sababu tuliona katika kitabu cha Mathayo ile 11:28-29 anasema njooni kwangu, pata pumziko la kipekee, pumziko kutoka katika matatizo na kuhangaika katika mambo ya dunia hii.
Yeah. Yeah.
Sasa tunaona ya kwamba roho wa ushauri anatoka kwake na roho wa uweza, uweza wa kushinda dhambi. Roho huyo ako pamoja naye Yesu Kristo. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba roho wa maarifa na wa kumcha Bwana kwake Yesu Kristo kumejaa bidhaa zote za kutuwezesha Kuwa washindi, kuwa wenye imani, kuwa wenye hekima, ambapo roho mwingine akija kukushawishi ya kwamba oh, fulani ndiye anakuroga, ukienda kwake Yesu Kristo hana mambo ya kuroga.
Mwalimu, tunaona ya kwamba hizo vitu zote ambazo zimetajwa pale, roho hekima na uweza na kujua na nguvu na maarifa, hayo ndio karama zote ambazo zimetajwa katika Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia aya 8.
Naam. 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 Na nguvu na maarifa. Naam. Naam.
Hayo yote zimetajwa pale ya kwamba ndio karama ambayo tunapokea kwa Roho, na huyo Roho ambao inapeana hiyo karama zinapatikana kwa Yesu.
Naam. Kwa Yesu Kristo.
Na kuna roho zingine ambao pia ziko na karama tofauti ambao pia tutajifunza pale, tuone hizi roho karama zingine hizi ni gani.
Naam. Pale chini.
Tulianzia pia tulitajataja kidogo Sabato uliopita.
Naam.
So kitu ambao pia imetajwa pale katika hiyo prophecy ya kwamba huyo Yesu atakapokuja atakuwa na matawi.
Naam. Naam.
Na tunaona katika Yesu alipokuja alisema yeye ni
Ni tawi, ni yeye ni shina, ama mzabibu, sisi ni matawi.
yeye ni shina, mzabibu na ni matawi. Na sisi matawi kikua kwake itazaa matunda mengi.
Inasaa. Naam.
Na inapozaa matunda mengi itakuwa na pia roho, itakuwa na karama ya hekima na maarifa, ufahamu.
Ya hekima, maarifa, ufahamu na uweza.
Ehe. Sasa kitu ambayo ningependa uangalie katika tunaposoma pia katika kitabu cha Waefeso 1:15 hadi 19, tuone pia inatuambia nini pale. Mwalimu Wasia yake sema kitu pale.
Naam. Waefeso,
Imefika hapo.
naam,
Anasema hivi katika kitabu cha Waefeso 1
15.
15 hadi 18, anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Hapa tunamwona Mtume Paulo, mtume wa Yesu, anawaweka wale wa Efeso katika sala, yani anawakumbuka katika maombi, akimuomba Mungu Baba aweze kuwapatia roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Unaona, katika tukiangalia hekima ya dunia hii, utapata ya kwamba wengi wanaenda kwa wakuu wa dini, viongozi wa dini, mareverend, mabishops, kwamba hao ndio wana hekima. Alafu badala ya kumjua Mungu wanatia matumaini yao sana katika hawa wakuu wa dini. Lakini unaona Paulo aliweza kumuomba Mungu aweze kuwapatia wale wa Efeso roho ya hekima na ya ufunuo katika sio roho kutoka kwa Paulo. Unakumbuka kuna wakati mwingine kina mitume wa Yesu walipokuwa hubiri injili ya Yesu, walipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wale waliokuwa wakiwatembelea walitaka kuwaomba, waliwaona kana kwamba hao ndio Mungu. Na hiyo ndio hali yetu tunapokuwa na hekima ya dunia hii. Unakuta nachukua mawazo yangu yote naweka kwa yule ambaye ananitabiria utajiri, ananitabiria pengine kupanda ndege. Sasa ninasahau kuomba Mungu anipe hekima ya kuweza kujua yale ambayo ameficha, ambaye nastahili niweze kuyajua.
Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambao tunajifunza hapa ni kwamba roho huyo, yale ambao tunatafuta kwa roho, unapotafuta roho, tafuta roho gani? Roho ya hekima na kumjua Yesu. Sio ile roho ambayo inakufanya ujue ni nani anakuroga, ama roho ambayo inakufanya ujue nyota yako imepotea imeenda wapi. Wacha na hizo roho. Tafuta ile roho hekima, tafuta ile karama ya muhimu katika maisha yako ambayo ni roho hekima na kujua. Na kujua ni nini? Kujua maandiko, kujua neno la Kristo. Yesu amesema mimi ndiyo kweli. Sasa ukiwa na ile roho ambayo inakupatia karama za kujua kweli, na maandiko, basi hiyo ndio itakusaidia katika maisha yako.
Mwalimu, ukiangalia katika kitabu hicho cha Waefeso, mwalimu amekisoma, ina Paulo anasema hivi: nazidi kumuomba Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awajalieni ninyi roho ya hekima na ya ufunuo, ili mpate kumjua zaidi. Hiyo ni point number 1. Tukijaliwa roho ya hekima, tutamjua Mungu zaidi. Katika sehemu ya nyingine anasema, ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini mliloitiwa. Macho yetu yasipotiwa nuru, mwalimu, tutakuwa tunaona. Ndio sababu ukikumbuka wakati mmoja Yesu anagusa mtu, anamuuliza umeona nini? Ati naona watu kama miti inatembea.
Mama kama miti ikitembea.
Yaani mtu atakuwa anaona watu kama miti inatembea. Lakini tukitiwa roho huyu wa nuru ambaye inayotoka kwake Mungu, sio hii ya watu wa kisasa za hii, anasema receive, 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 na unaanguka chini.
Receive, receive, na unaanguka chini.
Ndio tukijua, anasema kwamba tutajua tumaini tuliloitiwa. Tumeitwa kwa sababu gani? Roho huyu wa hekima akija ndani yetu, tutaelewa ni kwa nini sisi tulitolewa katika giza ya dunia tukaletwa katika mwanga. Kwa hivyo hatutakuwa na utofauti, manake sisi wote tutakuwa na nuru hii, tutakuwa na roho huyu, tutaweza kuelewa zaidi kuliko jinsi vile ulimwengu unavyotarajia.
Unajua kuna wengine ambao hawajui kwa nini wameingia katika imani, wamekuwa Wakristo, wameingia katika dini. Wengine unajua mtu anapokuja anasema anaenda kwa kanisa kwa sababu anataka siku ile akikufa anazikwa vizuri, ati nizikwe. Ama mwingine anataka aende kwa dini ili akiingia pale atakuwa anapata vitu vizuri vizuri, yani ili ujue ni kwa nini umeitwa. Kwa nini umeingia katika Ukristo, lazima upokee roho hiyo wa hekima. Na huyo roho wa hekima itatia nuru katika moyo wako, utajua oh, hii ndio maana ya kuwa Mkristo. Pengine hii hekima mwalimu, ili tuweze kupata, tunaweza kupata namna gani? Kwa sababu sasa tunaona hata Yakobo pia anatufundisha jinsi ya kutafuta hii hekima. Saa ingine mtu hana hekima, huna karama hii ni karama ya muhimu sana katika maisha yako. Lakini saa ingine sijui nitaenda kwa duka gani niweze kununua. Kama Sabato iliyopita tulipata katika hiyo Mathayo 25 kuanzia kwanza watu walikuwa wanaenda kununua. Kuna wale ambao waliondoka kuenda kununua mafuta hii anointing oil wakapotea mbali. Lakini kuna oil ambayo tukapata inapatikana tu kwa roho peke yake, na hiyo ndio kitu ya muhimu. Sasa hii hekima, kuna wengine wataenda kutafuta pengine kwa mganga, wengine wanatafuta wapi? Sisi tukatafuta hii tutapata wapi mwalimu?
Tuone mtume wa Yesu Kristo Yakobo anatuambia nini katika kitabu chake cha Yakobo 1:5. Anasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa hivyo tunapotaka hekima ya kweli, sio ya dunia, ile hekima itokayo kwa Mungu. Yakobo anatuambia ya kwamba enda direct, moja kwa moja, usiende kwa mkuu wa dini akupatie hekima umuombe, alafu anakwambia nimekupatia hekima, alafu pengine anakwambia amekutabiria nini. Hapana, Yakobo anatushauri ya kwamba twende kwa Mungu Baba, ndiye anayepeana tena kwa wote bila ubaguzi, na anasema anapeana kwa ukarimu, yani kwa moyo mkunjufu, yani mradi tu wewe umuombe, bila shaka utaweza kupewa.
Sasa tunaona hiyo ndio kazi ambayo Paulo alikuwa anafanya, kuombea kanisa ili waweze kupata roho ya hekima. Na tunaona ya kwamba hii roho ya hekima na kujua neno la Mungu, unaenda kwa Mungu, unamuomba tu, sio kitu ambao unaenda kwa nabii ati nabii akupatie, akuweke mkono yake juu yake, akupake mafuta uanguke chini. Hii karama za roho ya hekima na kujua inapatikana direct kwa maombi yako, direct kutoka kwa Mungu, na Mungu anapeana kupitia kwa roho, na huyo roho ako ndani yako. Hapeani kupitia kwa roho ambayo iko ndani ya nabii ama ndani ya kiongozi wa dini.
Anakupatia direct kama ukimuomba. Pengine mwalimu.
Mwalimu, natumai ya kwamba Yakobo mwanafunzi mmoja wa Yesu anasema mtu akiwa amepungukiwa. Unajua tunajielewa na inafaa kwamba mimi nikiwa ni mtu mzima, mtu Mkristo, ninaelewa mimi ni baba, mimi ni mume.
Yeah.
Yaani lazima nijielewe.
Yes.
Yeye anasema kwamba iwapo umepungukiwa, enda kwa Mungu naye atakupatia. Ukimuomba atakupatia. Katika kitabu cha Wakolosai 2 fungu lake la 2 mpaka la 4 pia kuna ushauri Paulo alipeana. Anasema kusudi langu ni kwamba watiwe moyo wa kuunganishwa katika upendo, ili wapate ule utajiri wa ufahamu mkamilifu, ili wajue siri ya Mungu, yaani Kristo mwenyewe, ambaye ndani yake kumefichwa hazina zote za hekima na maarifa. Nawaambia mambo haya ili mtu yeyote asiwadanganye kwa maneno ya kuwasawishi. Ndani yake Yesu Kristo kumefichwa siri. Uliuliza kwa nini tuende kwake Yesu Kristo? Ndani yake kumefichwa siri. Ndani yake kuna hekima. Kwa hivyo ili upate hii siri, ni kama ukitembea pamoja na mtoto wa rais, ni rahisi wewe pia kuinuliwa. Kwa hivyo anasema kwamba ili nasi tuweze kupata utajiri ule ambao umefichika, lazima tuweze kwenda kwake Yesu Kristo, naye atatufunulia. Ndio Yakobo akasema kwamba omba nawe utapewa, utafunguliwa macho yako, macho yako yatafahamu mambo yaliyo mazuri, mambo yaliyo mabaya, macho yako yatakuwa na nuru ya kufahamu ya kwamba huyu ananipotosa, ananipeleka katika njia ambayo si nzuri. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ushauri wake, na anasema kwamba ni ombi langu sana ili kwamba mpate utajiri ambao ulio na ufahamu, ambao ni mkamilifu, ili tuweze kumjua Mungu na siri yake yote. Kwa hivyo Paulo anatushauri kwamba iwapo tumepungukiwa, jinsi mwalimu alivyosema, tuende tukapata hii siri kwake Yesu Kristo. Yeye anapeana free. Naam.
Ni kumaanisha sasa lazima tujue hii.
Mwalimu, yale ambayo tunayoyaona ni kwamba tunatafuta hekima kwake Yesu Kristo. Nataka kwamba niunganishe na fungu lile pamoja na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 fungu lake la 19. 19 inasema hivi: kwa maana imeandikwa, nitaiharibu hekima ya wenye hekima na kubatilisha akili ya wenye akili. Yuko wapi mwenye hekima? Yuko wapi msomi? Yuko wapi mwanafasaha wa nyakati hizi? Je, Mungu hakufanya hekima ya ulimwengu huu kuwa upumbavu? Kwa kuwa katika hekima ya Mungu ulimwengu kwa hekima yake haukumjua yeye. Ilimpendeza Mungu kuwaokoa wale walioamini kwa upuzi wa lile neno lililohubiriwa. Wayahudi wanadai ishara za miujiza na Wayunani wanatafuta hekima, lakini sisi tunamhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa. Yeye kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. Lakini kwa wale ambao Mungu amewaita, Wayahudi pia na Wayunani, Kristo ndiye nguvu za Mungu na pia hekima ya Mungu.
Hata mwalimu, hata unaweza kufikia pale.
Naweza fikia pale. Hebu angalia kwamba neno hili linasema kwamba hekima ya wenye hekima. Yaani mtu anapojiona kwamba yeye anaelewa. Na ndio sababu tunafundishana kwamba katika macho yangu ninaweza nikajiona kwamba nina hekima, nina roho ya upumbuzi, nina mambo, ninajua, ninaelewa, lakini kumbe sina habari.
Mtu wewe umesoma, wewe ni profesa, wewe umesoma zaidi, ni daktari, lakini ukiulizwa habari ya Mungu hujui.
Hujui siku ya kwanza ni gani?
Nani alikuumba vitu, nani aliumba hizi dunia na kila kitu, wewe unaona tu, lakini unasema hakuna Mungu.
Unasema zilitokana kwa mchipuko.
Big Bang.
Sasa ndio naona anauliza wako wapi wasomi?
ambao wanaoelewa. So hekima ya dunia hii huwezi linganisha na hekima ya Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hekima ambayo ndio sababu anasema ya kwamba Mungu anatumia vitu vya upumbavu, watu rejareja tu ndiye anawatumia kwa kuonyesha mambo yake yaliyo makubwa. Kwa hivyo tukitaka kupata haya tunaenda kwake Mungu na atatupatia. Duka lake linajaa bidhaa hizi na tutapata bure.
So tunaona hapo msikilizaji ya kwamba kuna ile hekima ambayo inatoka kwa Mungu na kuna ile ya bidhaa hii ya hekima ambayo utaenda kununua kwa wanadamu. Kuna ile ya wanadamu ambayo ukaenda kwa nabii anakupatia, lakini ukienda kwa ukitaka ya Mungu unaenda kwa Mungu utapata. So kuna tofauti mwalimu. I don't know unaona namna gani?
Katika hicho hicho kitabu ambacho tumesomewa na mwenzetu Mwalimu Mweri, pia ningependa tusome sura ya pili naanza aya 6 ambayo inasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Unakuta Paulo anasema ya kwamba wale ambao wana hekima ya dunia hii ni rahisi sana kubadilika. 7 ananena, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. 8 anasema, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Unakuta ya kwamba wale ambao wanakuwa na hekima ya dunia hii, ndio ulisikia hapa awali Mwalimu Mweri akatueleza kwamba hata ukiwauliza mambo ya Mungu hawajui, na hao ndio watakuwa mstari wa mbele wakikwambia hakuna Mungu duniani. Na hata Daudi anasema mpumbavu anasema ya kwamba Mungu hayupo. Sasa ujue huyo ana hekima ya dunia hii. Alafu tukiruka 11 anasema maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hivyo tukipata hekima itokayo kwa Mungu itatufunulia mambo ambayo ya siri Mungu ameficha. Lakini tukipokea hekima ya dunia hii hatutaona, yani tutakuwa tunasema hatutamwona Mungu kana kwamba tutamchukulia tu Mungu ni mtu tu hivi hivi, yani hatutaweza kumtambua. Lakini tukiwa na hekima itokayo kwa Mungu tutaweza kuyaona mambo ambayo Mungu ametusitiria kule mbinguni.
Pengine mwalimu, tunapoendelea kujifunza mambo haya ya hekima, karama za hekima ambao tumeona ni ya muhimu sana na inapatikana kwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Kwa wale wanaoabudu Mungu kuna vikundi viwili ambao kikundi kimoja wanaangalia karama moja zaidi na kikundi kingine wanaangalia ingine.
Naam.
Tukirudia ile sehemu ya Wakorintho wa kwanza mahali tulisoma ile 1:22, hapo kuna vikundi viwili ambao tungependa tufuatilie kabla hatujafunga hii kipindi.
Moja, Wakorintho wa kwanza 1:22 anasema, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Sasa unaona kwamba kikundi kimoja kinaamini sana katika ishara, lakini kikundi kingine kinatafuta hekima. Na hekima inayotoka wapi? Itokayo kwa Mungu. Na unapopokea hekima ya Mungu, hutajishughulisha na ishara, miujiza ya dunia hii. Utajishughulisha sana na kujua mambo yaliyositirika kwa Mungu.
Mwalimu, kila ambacho nimependezwa kwamba ukweli huo ndo upo katika dunia hii, kwamba tuko katika makundi mawili. Basi wapendwa, ajabu ni kwamba katika dunia hii tunaona ya kwamba Kuna makundi mawili na yamedhihirika wazi kwamba jinsi vile mwalimu Wasia ametusomea katika fungu hilo la 22, anasema kwamba wengine wanatafuta miujiza na wengine wanatafuta hekima.
Hekima.
Kwa hivyo walio na heri ni wale ambao wanaotafuta hekima kutoka kwa Mungu. Labda mwalimu nisome katika kitabu cha Mathayo 16. Mathayo 16 pale itatupatia Mathayo 16 fungu lake la kwanza mpaka la 4. Nisome pale. Neno la Mungu linasema hivi: Mafarisayo na Masadukayo wakamjia Yesu na kumjaribu kwa kumwomba awaonyeshe ishara kutoka mbinguni. Yesu akawajibu, ifikapo jioni mnasema hali ya hewa itakuwa nzuri kwa kuwa anga ni nyekundu. Nanyi wakati wa asubuhi mnasema leo kutakuwa na dhoruba kwa sababu anga ni nyekundu na mawingu yametanda. Mnajua jinsi ya kupambanua kule kuonekana kwa anga, lakini hamwezi kupambanua dalili za nyakati. Kizazi kiovu na cha usinzi kinatafuta ishara, lakini hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ishara ya Yona. Sasa ukiangalia Yesu anapoangalia mambo ya wale ambao wanaotafuta ishara sana, anasema
Na pengine mwalimu malizia hapo, anasema wale wanaotafuta ishara aliwachana nao ama aliendelea kukaa katika hizo makanisa.
Yesu akawaacha akaenda zake. Tunaona ya kwamba hawa Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanajaribu Yesu kwamba tuonyeshe ishara Bwana. Sisi tunataka ishara na miujiza, hawana haja na hekima.
Hawana haja na hawana haja na hekima.
Akasema nyinyi ni kisasi cha zinaa. Unajua mtu akikuita mtu wa zinaa,
Ni hatari.
mtu wa zinaa, yaani wewe ni hatari sana. Sasa anasema kwamba nyinyi ni kisasi cha zinaa, mnatafuta ishara, amtafuti hekima. Kwa hivyo ushauri wake Yesu Kristo kwa wale ambao, na ndio sababu Paulo akasema kwamba ili tuweze kuzifahamu siri ambazo zimefichika ndani ya Yesu Kristo na wito ambao tumeitiwa, lazima tuende kwake Yesu Kristo atuonyeshe. Ndio sababu anasema kwamba kama mnataka ishara, hamukuona Yona jinsi vile alivyokuwa anatoroka akienda Tarshishi, akawekwa ndani ya samaki, akapelekwa mpaka Nineve kwenyewe. Kwa hivyo mnatafuta ishara gani? Yona alikaa ndani ya samaki siku 3, hajala hajanywa. Iya muamini, kuna hatari kubwa sana.
Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba hapo Yesu anashangaa kwa sababu hawa wanatafuta ishara badala ya kutafuta hekima. Na anajua, anasema wanajua, ukiwauliza hawa habari nani anakuroga, wanajua vizuri sana. Nyota yako ilipotea wapi, wanajua. Lakini ikifika kwa neno la Mungu, wanasema hapo hawatambui, hawajui. So hapa ndio tunaona ya kwamba Yesu tena anaendelea kutufundisha kuna hatari kubwa sana kwa watu ambao wanashughulikia tu mambo ya ishara na miujiza. Ingawa ni karama mzuri pia, lakini sasa ni karama itakuwa ni hatari ikiwa unaitafuta na unaiwacha hekima ambayo ni sheria, neno la Mungu na pumziko.
Naam. Hao wanaingia katika hatari kwa sababu wanatafuta hekima kutoka kwa binadamu, sio kwa Mungu. Wacha tuangalie kitabu hicho cha Mathayo 7 aya yake ni 21 hadi 23, ambaye anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Ikiwa wacha turudi katika nchi yetu ya Kenya, kuna wale ambao walikimbilia kwa wale ambao wanajiita wenye hekima, wenye kutabiri nyota ya mtu, lakini walipoenda huko wengine waliangamia kwa kifo, na hata serikali iliwakataa. Sasa kama serikali imewakataa na Yesu naye ndiye atakayewakubali, hebu jiulize hilo swali ndugu yangu mpendwa.
Kwa hiyo Yesu ametoroka, amewacha makanisa, madhehebu nyingi wakiwa wako uchi, hawana kitu. Kwa sababu gani? Wanatafuta tu mambo ya miujiza, wanatafuta tu mambo ya ishara, nyota, nani anakuroga nini.
Nyota.
Hizo ghasia zote, na hakuna mtu amewacha neno la Mungu. Kwa hivyo mwalimu, tunaona ya kwamba ni vizuri tuweze kujua ni kitu gani ambao ni muhimu. Yesu anatafuta mambo ya hekima na miujiza sio mbaya, lakini ni mbaya tu wakati ambao utawacha hekima. Unang'ang'ana hiyo, unatafuta ati sisi ni kanisa gani? Kanisa la kiroho. Ni kanisa la kiroho ni gani? Ni ile ambao wanafanya miujiza na inapakwa watu mafuta na wanaanguka chini. Wacha na hiyo. Kitu muhimu, tafuta Yesu, tafuta roho wa hekima na ujuzi wa neno la Mungu.
Mwalimu, soko limejaa saa hii wanaotabiri na kuuza miujiza. Soko limejaa, liko wazi, liko soko huru.
Iko nyingi.
Miracle Center. Mwalimu, acha niruhusu niweze kusoma katika kitabu cha Marko 2, maanake unajua maandiko ndio yanatupatia ushauri mwema. Katika Marko 2, Marko 6, nikisoma fungu lake la pili inasema, ilipofika siku ya Sabato akaanza kufundisha katika sinagogi, na wengi waliomsikia wakashangaa, nao wakauliza, mtu huyu anapata wapi mambo haya yote? Tazama ni hekima ya namna gani hii aliyopewa? Tazama matendo ya miujiza ayatendayo kwa mikono yake. Huyu si yule seremala? Ukiangalia katika kitabu hiki kinaonyesha kwamba Yesu akifanya mambo haya kuna taratibu zake, anayafanya katika siku gani? Kwanza hapa tunaona ya kwamba yeye alikuwa na nafasi nzuri ya kuwa katika kanisa siku ya Sabato, akafundisha kwa uwezo mkubwa sana, na ndio wanastaajabu, huyu si ni mtoto wa seremala? Ametoa wapi hii hekima? Ukiwa umepungukiwa, iwapo mtu wa kwenu amepungukiwa, the only place where you can draw from source ni Mungu, sio hii ya kwenda baharini na kununua.
Na mwalimu, Yesu hekima ya Yesu ilionekana kwa mafundisho. Tena ilionekana kwa ajili ya neno.
Naam.
Haikuonekana tu kwa sababu kwa miujiza tu.
Kwa miujiza tu.
Hekima inajulikana kwa ajili.
Basi tunaona ya kwamba katika kitabu hicho cha Marko, Yesu anaonyesha uwezo ambao aliokuwa nao katika kufundisha neno la Mungu, hata wale walikuwa wa miujiza wakastaajabu.
Wakastaajabu.
Unakumbuka wakati mmoja wanafunzi wake Yesu Kristo, kuna mtu alikuwa anaitwa Simeon. Anasema niwapatie 1000 mnipatie hizo nguvu. Gharama ya Mungu hainunuliwi kwa fedha. Labda mwalimu nisome katika kitabu cha Luka.
Yes.
Luka huyo 2, tunaona ya kwamba Yesu alikuwa katika uweza wa Roho, akikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu. Katika Luka 2:20 na 40. Mwalimu uko pale?
Anasema hivi,
Naam.
Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu alipokuwa mtoto, angali mtoto alipokuwa akikua, alijaa hekima na neema, na hizi zote zilitoka kwa Mungu, sio kwa binadamu, sio kwa mamake Maria. Kama vile wengine wanasema ubarikiwe Mama Maria. Hapana, Yesu alijaa hekima na neema ambayo ilitoka kwa Mungu Mwenyezi. Na tukiongezea hapo hapo kitabu cha Luka 2:52, naye anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hivyo ukiwa na hekima itokayo kwa Mungu, utampendeza Mungu, na sio Mungu peke yake, bali na hata wanadamu.
Kwa hivyo besi yetu mwalimu ni kwamba tunapokuwa katika Ukristo, unajua Ukristo, wakati mtu ameingia katika Ukristo, yeye ni kama mtoto, na akiweka misingi yake katika kutafuta neno la Mungu. Ndio sababu mwalimu Ongora akasema kwamba hakuna jinsi vile wewe utakavyokuwa pasipo kulifahamu neno la Mungu. Ukienda kando na maandiko, usipotafuta neno la Mungu na ukatafuta misingi yake, ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu, basi utakuwa unafanya mambo yako. Na ndio sababu mwalimu akasoma katika kitabu kile cha Mathayo 27, 21, 22, sio wote wanaomuita Bwana Bwana. Tumesema soko liko huru na watu wako kwa kuuza miujiza hiyo wanafanya mambo makubwa, na hata wanatangaza, wanatumia fedha nyingi katika kufanya mambo haya, kualika watu waende kupokea miujiza yao.
Liko huru.
Lakini mwisho wake unapata ya kwamba itakuwa bahati mbaya ukiambiwa ya kwamba wewe ni mtenda maovu au kufanya yoyote, na kweli ulifanya utabiri, ukawatabiria watu wakaenda ng'ambo, wakapanda ndege, lakini haikuwa ya faida ya kuwasaidia kuwa na ufahamu wa neno la Mungu.
Asante.
Naam.
Kwa hivyo tunapofungia leo, mtazamaji, yenye tunajifunza leo ni karama za hekima na kujua neno la Mungu, sehemu ya pili ambao tumekamilishia hapo leo. Tumeona kwamba Yesu alikuwa na roho ya hekima na kujua neno la Mungu. Na wakina Paulo, mitume wote walikuwa na roho ya hekima na kujua neno la Mungu, na walikuwa wanaombea kanisa waweze kupokea roho ya hekima na kujua neno la Mungu. Na sasa pia Biblia inasema kama hauna roho ya hekima na kujua neno la Mungu, omba Mungu na atakupa. Na hao wote walipokea kutoka kwa Mungu na wakapewa Roho Mtakatifu direct na wakapokea direct. Wewe pia tafuta ile roho ya hekima na kujua neno la Mungu direct kutoka kwa Mungu kupitia kwa roho ambayo iko ndani yako. Usitafute kupitia kwa nabii ama usitafute kupitia kwa kiongozi wa dini. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki sana. Sabato ijayo tutaangalia tena karama zingine sasa. Mungu naweze kuwabariki mwalimu.
Asante. Basi na tuombe. Baba yetu, tunakushukuru sana kwamba neno hili umeweza kuliweka dhahiri ili liweze kufahamika ya kwamba katika ulimwengu huu umetupatia neno lako, ndani yake kumejaa hekima, kumejaa maarifa, kumejaa uweza mkubwa ambao unaoweza kufanya wengi ambao hawakuwa wanatambulika katika ulimwengu wa roho na mwisho wake wakatambulika. Na hivyo ndivyo unavyokusudia ya kwamba kila mmoja wetu aweze kufikia hekima yako, akufahamu na afahamu ule wito ambao umetuitia. Tunaomba ya kwamba neno hili liweze kupenya ndani ya mawazo ya kila mmoja na kusiweze kuwa na kizuizi. Shetani anaweza kuja na mbinu za kuweza kuzuilia neno hili, lakini mwisho wake tunaomba ya kwamba kila mmoja atakayefungua moyo wake utamjaza roho na uweza huo, na ataweza kuwa na ufahamu wa neno lako. Tubariki sisi wote katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu naweze kuwabariki na muendelee kujifunza hizi karama za Roho. Ni muhimu sana katika maisha yako na katika maisha yetu ili uweze kufaulu. Kama kuna swali, endelea kutuma kwa 0722 488 993, 0722 488 993. Ama pia kuna mafundisho haya, endelea kuifuata katika YouTube yetu Biblia Husema Bungoma Central, utaipata zaidi. Mungu na awabariki.
Mtakatifu Mungu Mwenyezi, wastahili sifa na heshima. Wewe ni Alfa tena Omega, mwanzo na mwisho. Uliumba mbingu na nchi, mito, bahari, kwa neno lako. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, wastahili sifa na heshima. Wewe ni Alfa tena Omega, mwanzo na mwisho. Uliumba mbingu na nchi, mito, bahari, kwa neno lako. Haleluya, Yule maskini toka jaani, naye humpa alitasa. Awe ni mama mwenye furaha. Haleluya, haleluya, wewe ndiwe Mungu wetu, Alfa na Omega. Na malaika huko mbinguni wakuabudu, wakisema wastahili kupokea utukufu. Haleluya, haleluya, wewe ndiwe Mungu wetu, Alfa na Omega. Na malaika huko mbinguni wakuabudu, wakisema wastahili kupokea utukufu, wakisema wastahili kupokea utukufu, wakisema wastahili kupokea utukufu.